Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kipindi chako cha Mpaka Home nimetimba mpaka mjengoni anapoishi mrembo ambaye alionekana kwenye goma la Harmonize. Ngoma inaitwa Amelowa, anaitwa Sophie Amelowa. Bwana unyama sana.
Mnyama kabisa.
Mbona umepoa hivyo ndugu yangu? Kuna nini?
Unataka nifanyeje sasa? Yaani wewe kwanza ushanichosha mpaka dakika hii.
Nikuchoshe na nini?
Na mambo yako.
Nikoje?
Umenishtukiza yani. Kwa nini unapendaga kuja nyumbani bila kunipigia simu?
Sasa unataka kujiandaa na nini? Kama urembo unao, kama hela unayo.
Hapana, watu wengine tunakuaga tunaiba wanaume za watu tunawaficha.
Na faili lako moja mwanangu nitakufungulia leo utashangaa nimelijuaje.
Faili gani?
Faili lako la mwaka 2020 ninalo mimi.
2020.
Ninalo faili lako, tukio lako moja matata.
Ehe.
Kipindi hicho unajitafuta tafuta nini?
Nimefanya
Tulia. Kwanza vipi?
poa.
Naambia tukija ghafla kama hivi unaweza kukutana bwana na nini? Kwa nini nakuwa hivyo?
Sababu sisi, mimi ni mtoto wa kike. Mimi ni mtoto wa kike. Kwa hiyo lazima uwezi yani ukaniambia yani namna gani wewe unaweza ukaja hapa ukakutana na babako mzazi. Kuja kwenye majumba yetu bila taarifa.
Dingi yangu mimi nimkute hapa kwa Sophie Amelowa.
Sasa unashtuka nini? Sasa ndio hivyo mnakuja majumba ya watu bila taarifa. Unashangaa mimi na mmiliki babako mzazi.
Kama sana tuko jikoni na mimi ninavyofahamu au sio bana, kwa jinsi ambavyo namjua Sophie Amelowa hajui kupika. Unaona alivyowasha jiko eh?
Wewe nani nikwambia sijui kupika?
Nimeona nitaka nikimbia hapa jiko nilipo.
Si huku Uswahilini mambo kama mbona kawaida oh.
Ukaage jikoni hujui kupika.
Nakaa sasa hapa si ndio unaniona kwani hapa niko wapi?
Ndo nitaona hapa.
Hapa niko wapi? Nafuata
Mwanamke anayejua kupika utamuona tu kwa vitendo. Angalia sasa, angalia, unafanya nini?
Tulia, afu mimi zako sipendagi kuongea wakati napika.
Kwa hiyo nitulie hapa.
Kitunguu hamna.
Unamuuliza nani tena?
We Lamla, nani?
Wewe hujui kupika.
Jamani, mbona kitunguu hamna? Eh? Kitunguu mbona hamna tena kwenye
Mimi ninaposemaga huyu dada hajui kupika, mnamnibishiaga. Leo nimemsurprise kwamba niweze kujua.
jiko tusio kalipuka bule saa hizi mwanzo.
Kazima jiko sasa. Tena.
Maana sasa tutapikaje bila kitunguu? Mimi ni kiko wapi kitunguu?
Wewe swala la kitunguu la kutuuliza sisi.
Hebu subiri Gabi, unaongea sana eh? Kwenye nini?
Dada yako hajui kupika.
Ah, uja nini? Uja kimenya.
Mara ya mwisho dada yako kupika ilikuwa lini?
Jana.
Hajui kupika, atatoa boko boko hapa kama ugali kutoka na mabuje hapa leo.
Ngoja kwanza. Kata nani?
Hiyo nzuri hiyo.
Akata kwanza naniliu.
Kupika. Kitunguu chenye kaletewa hapa.
Hey. Wewe tulia, afu mimi zako mtu mwanaume anaongeongea sana hata sitaki. Tulia nikuonyeshe.
Wewe unataka mwanaume namna gani?
Tulia nikuonyeshe. Mimi nataka mwanaume mpole atulie aone mapishi. Sasa mwanaume tena anaingilia.
Sasa mapishi yao unaona vipi kitunguu unasahau?
Wewe unaingiliaje jikoni kwangu? Unataka nini? Wewe tulia upikiwe na mtoto wa kitanga.
Angalia kitunguu unavyokikata. Mbona kata vikubwa makubwa?
Ha? Sasa kitunguu unataka nikate vidogo vidogo vya nini? Hivi vipande vya chips.
Ili pishi la Tanga kweli.
Hivi vipande vya chips, hichi kitunguu lazima ukate vipande. Wewe uonaje hata wale wazungu wale wanavokatakata? Wanakataga vipande vinene vinene.
Au wewe unaweza kukata kiuno.
Mimi fundi kote.
We.
Kiunoni, mapishini. Wewe uogopi?
Ameloa.
Toka hapa.
Jamani anapika jamani. Hii ni Mpaka Home. Tuone mpishi lake leo atatoa chuzi doa au itakuwaje? Mimi
Tuzidoa.
chuzi doa ndio tunaitaka sisi hapa.
Tuzidoa.
Au anavuruga vuruga tu kwenye kupika.
Hicho kitunguu pisha linaanza.
Mbona nimeona kama kuna hoho.
Hicho kitunguu. Sasa wewe umezoea kula mboga zako?
Nimeona kuna karoti.
Wewe umezoea kula mboga zako chukuchuku. Hazina kitunguu, hazina nini? Wewe unashangaa nini?
Leo tumekandamiza kwa pamoja.
Tena hapa nakuwekea kama na chachandu. Si unaelewa?
Ndio nini hiyo?
Wewe tulia, utakula hata sumu leo.
Leo mbona tumeyatimba leo, eh?
Ehe.
Unavuruga unapika.
Napika. Elewa kitu nini napika. Mimi mwanamke mpaka nakaa jikoni wewe. Mimi sio sister du.
Mtaona hapa kwenye pishi lako.
Mimi sio sister du jamani. Mimi sio sister du. Vipi mwandishi? Katoka wapi huyu?
Bwana, mimi nipo kwa ajili yenu nyinyi, tujue Sofia kweli anayosema kwenye mitandao kwamba hajui kupika ni kweli au uongo. Kama atatoa kitu ambacho sio chuzi doa nitawaambia, na kama ugali utatoka mabuje mabuje nitawaambia, nitawaonjea leo.
Unanichekesha. Hem, tulia hapo. Tulia nikuonyeshe.
Watu Sofia anazeeka.
Nani kasema?
Watu wanasema.
Mimi namba 1, namba 2, namba 3 mpaka 10. Sizeeki leo kesho.
Una maana gani? Una maana gani?
Nasema hivi sizeeki leo kesho mpaka kesho kutwa.
Wewe.
Ehe. Yaani wewe kama unataka mimi unasubiri nizeeke, chukua na kiti, kaa kabisa usubiri mimi kuzeeka. Maana bado ndugu yangu ndo kwanza 12 nacheza kwenye 12 fulani ambayo
Mbona ni nyali?
na kunyali, maana maswali yani sikuelewi umekuja kiumbea umbea sana kwenye nyumba za watu wa mchana mchana huwa.
Bwana, chuzi la Sofia ameloa.
Tunashindwa kuwapikia wanaume zetu vizuri huko kuka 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 kuka. Mimi siwezi mwenzetu.
Wanasema wewe mwanaume ulionaye na kuvumilia tu kupika hujui.
Ah, hujui wewe ndo hujui kuongea. Maana wewe unaongea vitu havieleweki. Wewe unaona chuzi linakuja sasa, si una haraka kama unaogea nje.
Naona chuzi ya ligi hapa.
He? Wewe unataka chuzi lije lije. Mimi mwanamke kitunguu kiive, hoho iive, nini iive, kila kitu kiive.
Taona leo.
Ndio utulie, kaa kwa kutulia.
Hii ni Mpaka Home kama kawa, na hii ni Global TV. Nyuma ya kamera anaitwa Ibra Master, mzee wa kunyosha kama rula, ndio anasababisha hii picha ambayo unaiona hapa. Niko jikoni kwa Sofia na mambo ni mengi kwa hiyo Sophie, ni kipindi gani ambacho yani hujakaa kumpikia mtu akala akashiba akaelewa pishi lako? Muda gani umepita
Mtu akala hajaelewa pishi langu? Hakuna.
akalielewa pishi lako? Ni pishi.
Mimi yani kila siku. Kwanza mimi fundi, kila siku naingia jikoni. Kwa hiyo sina siku ya kupika.
Kuna mafundi wa aina nyingi, kuna fundi wa magari, kuna fundi wa pikipiki.
Sasa mimi fundi wa kupika kila kitu. Napika wali, napika ugali. Yaani vyakula vyote vya Kiswahili mimi napika. Na mimi napika kila siku unavyoniona hapa.
Hapa
Sina kucha, sina nini. Kwa muda wote mimi nacheza na jiko.
wanasema umechoka bana, ndio maana uweki kucha.
Sasa mimi nachoka nini? Niangalie, hebu wewe rudi nyuma nione. Nachoka wapi? Eh?
Unaye kujipakulia nyama.
Nachoka wapi? Ananichekesha huyo. Nachoka, yaani nachoka nini sasa?
Eji go.
Eji, hebu sogeza mic yako mbali. Eti eji go. Wao waoni watu wenye.
Wewe unawaweza watoto 2000 wewe?
Sasa 2000 kuna 2005 ndo sisi.
Kwa hiyo mtoto 2005.
Unabwata.
Waandishi wa habari utasikia hapo mapya yaibuka. Ameroa akazaliwa 2005. Una miaka mingapi?
We miaka yangu ya nini? Ushaambiwa piga chekecha kutoka 2005 mpaka 24.
Mzee kabisa.
We mshamba kweli wewe. Mzee wewe. Na wazee wenzio huko. Mimi nina uzee gani Gabi? Hebu nione. Niangalie nina uzee gani? Mimi nimekwambia mimi namba 1, namba 2 mpaka 10. Sasa huo uzee unausema wewe. Alafu mimi mzee, yani siogopi uzee.
Chuzi
Yaani mimi siogopi uzee. Yaani umri huu niogope uzee? Bado nimekwambia kama unasubiri mimi kuzeeka, chukua kiti kaa, utasubiri mpaka jua linazama. Sio wengine watoto wa mtume. Eh?
wewe tena.
Eh.
Unajipakulia nyama.
Utajua mwenyewe.
Chefu.
Chefu wewe mbea. So tulia jumbani kwako kuto kuzunguka kwenye mijumba ya watu. So unataka nini kijana?
Sasa unanichamba ndugu yangu.
Na kuchamba Gabi. He? Bila taarifa kika kika. Mimi nampikia mme wangu saa hizi.
We. Mbona tutakula naye na tutamtaja leo.
Au nikome. Ndio umekuja kufuatilia maisha yangu.
Mgeni njoo.
Mwenyeji apone.
Tuko pamoja, tunaanza kupona sisi kwenye ugali na ili pishi. Nimeona kama chuzi limeanza kubadilika rangi. Jamani, mnachokisema sema hiki inaonekana kama chuzi limeanza kuwa jekundu huku.
Wewe ulivyo mnafiki sasa. Tulia hivyo hivyo.
Huu ndio msosi ambao ulikuwa unampikia bwana. Na chakalawauni limetimba, limekutana na huu msosi. Kwa hiyo anakula bwana, tunakula sisi.
Utajijua.
Kiroho safi.
Sasa yani mimi mbona sio shida zangu ni swala la kula hivi, kwani mimi nikuje kwenye kula? Si watoto wa Kiswahilini kama unavyotuona ugali wetu mboga moja, kandanda kama ili hapa tunakandamiza namna hii.
Mbona unenepi? Msosi unaonekana mwingi.
Namna hii tulia nikuonyeshe. Kama mwili unajengwa na matofali au unajengwa kwa kula.
Dada anakula huyu.
Nakula eh.
Hata karibu.
Karibu.
Ya ukweli kiroho safi. Au jambo nimelikutia kati?
Yaani mimi kwanza nachoka. Mambo hadi mpaka kwenye kula ma interview wapi wapi. Yaani mimi siwezi haya maisha kwa kweli.
Anaisha kama mkono kangu nitafanyaje sasa?
Wala sijifunze.
Naanzaje kujifunga mtoto wa Kiswazi?
Sisi Waswahilini wenzeni, sisi mambo kama haya. Hivyo yani kwanza kula yenyewe nyama yani mtihani.
Sasa si maini kabisa.
Mapupu haya.
Kwa ni maini mapupu.
Mapupu. Ngoja kwanza.
Ugali hauna mabuje?
Si unaona kitu kimetoka hichi mwanangu mtu.
Sijakigusa bado mdomoni, ngoja nikipiga test nione testa. Chuzi doa.
Chuzi mchuzi mix. Unaona?
Sasa kwa nini uolewi?
Nimelogwa. Aloniloga sijui nani. Aniachie tu. Jamani mnaniloga yani mpaka nashindwa kuolewa. Hivi kweli vitu kama hivi kweli mimi naachwa? Sio Waswahili.
Umeweka na nini humu?
Hapa hamna uzungu, hamna unini, huu Uswahili. Sisi
Kabisa. Ngoja nione.
Ona.
Ah, mtoto rafiki yangu.
Sisi ndo watoto wa Kiswahili.
Eh bana, chuzi doa. Huyu mtoto basi tu ndoa sijui inakuwaje, lakini kwenye swala la kupika yuko vizuri.
Namna hii.
Na huyo bwana ukimpikiaga anasemaga vipi?
Asante, nimepata mwanamke anayejua kupika.
Ndio maneno yake. Jamani, hapa lazima mteke bwana.
Yeah.
Uliniambia pishi la bwana hili.
Linaitwa chuzi. Chuzi la bwana.
Bwana chuzi la bwana nimeanza kunywa kulila mimi sasa. Sijui jibwana sijui yakuwaje.
Utajua mwenyewe na unafiki wako. Kwani unapendaga kuja nyumbani bila kunipigia simu?
Sasa unataka kujiandaa na nini? Kama urembo unao, kama hela unayo.
Hapana, watu wengine tunakuaga tunaiba wanaume za watu tunawaficha.
Na faili lako moja mwanangu nitakufungulia leo utashangaa nimelijuaje.
Faili gani?
Faili lako la mwaka 2020 ninalo mimi.
2020.
Ninalo faili lako, tukio lako moja matata. Kipindi hicho unajitafuta tafuta nini? Ah.
Nimefanya
Tulia. Kwanza vipi?
poa.
Naambia tukija ghafla kama hivi unaweza kukutana bwana na nini? Kwa nini nakuwa hivyo?
Sababu sisi, mimi ni mtoto wa kike. Mimi ni mtoto wa kike. Kwa hiyo lazima uwezi yani ukaniambia yani namna gani wewe unaweza ukaja hapa ukakutana na babako mzazi. Kuja kwenye majumba yetu bila taarifa.
Dingi yangu mimi nimkute hapa kwa Sophie Amelowa.
Sasa unashtuka nini? Sasa ndio hivyo mnakuja kwenye majumba ya watu bila taarifa. Unashangaa mimi na miliki babako mzazi.
Na siku hizi watoto wa 2000 nasikia mna balaa hatari.
Pambe tu, sio shida zetu. Yaani dudu wala mende.
Hamuogopi.
Tuogope nini sasa?
Sasa kutana na kitu mwanangu hujawahi kukutana nacho tangia uzaliwe, alafu ukajikuta mbona umepalamia vitu ambavyo sio saizi yako.
Kwenye kitu gani? Yaani kipi kipya sasa hivi? Sasa hivi utandawazi mwingi. Yaani sasa hivi unashtuka na nini? Yaani kuna kitu gani cha kuaja, yani cha kustaajabisha? Mbona vitu vipo yani live sasa hivi? Yaani unaweza ukaona kwenye simu, unaweza ukaviona live. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Watoto wa siku hizi.
Unataka kusema nini?
Haila umependa.
Kila siku watoto wa siku hizi, kila kitu watoto wa siku hizi.
Watoto wa siku hizi.
Kwani nyie mlikuwaje? Nikisemaga hii jigoo hamuelewi. Tuendelee.
Bana, huyu ndio Sophie Amelowa, mambo yake anavyozungumza, haogopi dudu wala mende. Hivi Sophie, mtu akisema mimi mtoto wa mjini, wewe unaelewa nini?
Kwanza mtu akisema mtoto wa mjini, kwa cha kwanza anajiamini. Alafu mimi naamini mtoto wa mjini cha kwanza anamiliki nyumba yake mjini, ana biashara zake. Shida ndogo ndogo kwanza hazimpigi chenga, hana njaa njaa, Humkuti yani sehemu lokoloko. Yaani yeye benki yake ina hema muda wote inapumua namna hii. Hao ndo watoto wa mjini. Wewe mwenzangu na mimi unajiita mtoto wa mjini, huna pa kulala, huna nyuma, huna mbele, huna katikati.
Wewe mtoto wa mjini?
Mimi sio mtoto wa mjini. Mimi mtoto wa Kiswahili.
Mtoto wa Kiswahili, wa Kiswahilini.
Wa Kiswahilini.
Nywele yako imekupendezesha bwana. Umesuka wapi na ni gharama gani?
Kusema ukweli hii nywele bwana nimesukwa na Lisma Beauty. Ndio amenisuka hii nywele na 100,000 hivi kama na 60.
Resma naye ana dogo.
Risma hana baya. Kazi yake ni kupendezesha. Na unajua ukitaka kupendeza gharama. Kwa hiyo amenipendezesha mdogo wake kama unavyoniona. Sina baya.
Eti tunasema ukitaka kumjua ameloa hawezi kutoka bila kubondi kope ndo atoke.
We, hapo hapo kwanza.
Ukiwa una kope sizo
Hapo hapo. Tulia. Hapo hapo. Mimi na wewe unakumbuka tushafanya interview. Mimi na wewe tushai kufanya interview. Si ndio unakumbuka?
nyingi.
Ushawahi kuniona mimi nafanyaga yani kwanza jana nilikuwa kwenye shughuli. Picha linaanza. Sikulala hapa unavyoniona yani sikulala, yani ndio maana unaniona niko hivi. Lakini mimi interview niko natural. So sina mambo mengi. Hata ki makeup, yani ki makeup fulani cha uchokozi, sio makeup yeye pania. Makeup pania. Sipakage natural Natural ni maana yake ni kwamba mtu yani huna mambo mengi.
Umehitaji natural hapo. Maana yake ni
Vitu natural natural, no fake fake.
hamna mambo mengi.
No fake fake.
Sophie Amelowa, ukiwa hapa nyumbani ni kitu gani ambacho unapenda kukifanya sana?
Kitu ambacho ninapenda kukifanya nikiwa nyumbani, napenda sana kutumia mtandao. Yaani mara nyingi nakuwaga busy sana kwenye mitandao. Kwa sababu mimi nauamini sana mtandao. Kwa hiyo utanikuta TikTok, Instagram, TikTok, Instagram. Kwa hiyo ndo time, yani mitandao inamaliza sana muda wangu. Inakula sana hela zangu.
Na ni faida gani unazozipata ukiwa kwenye mtandao muda mrefu?
Mi faida naiona mtandao kwanza sasa hivi sio kama zamani, mitandao sasa hivi inalipa cha kwanza. Mi mtandao ndo umenifanya nimekuwa Sophie Amelowa. So mi mtandao naupenda, yani naupenda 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 mtandao. Unanifunza vitu vingi na tunaona vitu vingi na tumejikuta yani tumekuwa watu wakubwa kwa sababu ya mtandao.
Kwenye Instagram yako kuna picha za ajabu sana. Na picha mpaka unapiga sarakasi unajiuliza huyu Sophie, mbona unapitiliza? Kwa nini wao wanaweka picha za namna hiyo? Hadi samasoti.
Mimi mbona nimefanya nini? Mimi mbona napigaga picha? Mimi kwa nini unanijaji jaji kuhusu picha zangu kwanza? Zile ni picha zangu. Yaani mbona naona picha za kawaida? Jamani, hebu nenda kwenye peji yangu kaangalie vizuri, labda utakuwa umepambana na mapeji fake.
Watakwambia Sophie apunguze kidogo bwana, kuna picha nyingine anaziweka kwenye mtandao wa kijamii hata mjomba wake, shangazi yake, dada yake akija kuona huyu Sophie vipi?
Labda biashara, yani wewe kitu gani kilichokustua? Picha gani ambayo wewe unaiona ambayo hawezi kuangalia shangazi, hawezi kuangalia mjomba? Picha ipi? Kwa dunia sasa hivi hataona kwangu basi ataona kwa mtu mwingine. Alafu unakuta sio kila sometimes unaweza ukapiga picha, labda zile picha ni za zina sijui za nini. Sometimes unapata madili, labda unapata madili ya bikini. Why sasa
Kwa maana ya nguo za ndani.
unapata madili kama unaambiwa upige picha. Mkataba labda wa miaka 5, miaka mingapi. Kwa lazima uishi sasa kwenye hayo mazingira, unafanya nini? Na ukiangalia mimi ndo naona riziki yangu napata kwa namna hiyo. Kwa nini sasa mtu aje aanze kunijaji? Why picha zako? Why, why, why? Why? Ni nini?
Wewe ni mwanamke wa thamani gani?
Mimi mwanamke wa thamani gani? Mimi ni mwanamke wa thamani gani? Mbona swali lako limekaa kimatata matata? Yaani kwa maana ipi? Kuwa mwanamke wa thamani gani?
Yaani mwanamke mwenye kiwango gani na una thamani gani kwenye jamii?
Mi thamani yangu ni kubwa. Alafu thamani yangu mimi huwezi kuifananisha na kitu chochote. Thamani yangu mimi, yani kwa mtu mwenye jicho la tatu ndo anaelewa mimi thamani yangu nini. Yaani mimi mwenyewe siwezi kujiongelea thamani yangu ni ipi, ila mimi nina thamani kubwa.
Inasemekana kuna mwamba alishakuletaga hadi barua kwenu, lakini baada ya kuangalia angalia mapicha yako, mwenendo wako, akaamua kukausha, akakukatia umeme.
Sijawahi kuletewa barua, nisiwe mnafiki. Sijawahi kuletewa barua nyumbani kwetu. Yaani sijawahi. Sasa yeye kama alifuata picha zangu basi atakuwa amechanganyikiwa. Yeye aliishi kutokana na picha zangu. Hajanipenda mimi mwenyewe.
Unamkumbuka? Lakini
Simkumbuki, yani ndo nakupa wewe mfano. Yani mtu yeye anakuja kunitolea mimi barua nyumbani wakati yeye yani kwa nini wewe unakuja hujamchunguza mke wako? Maana mimi naamini mpaka mtu unaenda kumtolea barua tayari ushamchunguza, umemjua mtu ndo unaenda kumtolea barua. Sasa mtu anakujaje nyumbani kama mwizi? Amekuja kukutega tu.
hii ni kodi yako ambayo imepita ya mwaka 2020. Ushawahi kufumaniwa na inasemekana kufumaniwa kwako Ulikimbia mama mwenye nyumba akikukuta ukiwa bafuni unaoga, halafu ukatoka ukiwa mtupu mpaka stendi ya daradara. Ilikuwaje kama ni kweli?
Sasa hayo sio mambo ya kutolea na uchumba. Hayo yalikuwa sio mambo ya barua, hayo ni hizo ni historia na wewe mtu aliyokupa na hizi historia hajakupa vizuri historia yangu by the way.
Kwa kuwa upo, tupe vizuri tuweze kujua.
Aya, sasa wewe unataka tu kupata habari zangu. Wewe alokuambia ndo hivyo hivyo. Mimi siwezi sasa kuanza kujiintroduce ilikuwa hivi, ilikuwa vile, ilikuwa nini. Ndo hivyo hivyo alivyokuambia.
Inasemekana ulienda kwa mume wa mtu afu mke wake akarudi ghafla na akakukuta bafuni unaoga. Niongopee sasa. Nimekufungulia kabisa kodi yenyewe.
So kweli.
Ulikimbia mpaka stendi ya daradara, kwa bahati nzuri aliyekuokoa alikuwa ni bodaboda na akakupa nguo yake ya juu ujifunike ndo akuaishe.
Hizo historia wewe umezipata wapi?
We mtu maarufu, watu wamekuzunguka na tukio hilo lilifanyika kweli, kama uongo kanusha, au nikwambie na eneo ambalo lilifanyika hilo tukio?
Wapi?
Sitaki nikwambie, lakini wewe unalijua tukio mpaka hapo, kodi ushaijua.
Kwa sababu unaongea vitu sio vya kweli.
Ukweli ni upi?
Ngoja nikwambie.
Ulifumaniwa au kufumaniwa?
Nishakufumaniwa.
Na ilikuwaje?
Ilikuwa ni mume wa mtu. Lakini mimi hakuja kwangu kujiintroduce kama ni mume wa mtu. Alikuja kama yeye.
Nataka nijue fumanizi hilo lilikuwa la namna gani?
Yaani kufumaniwa ni kufumaniwa, hakuna fumanizi la design. Yaani uniambie kwamba kuna tulifumaniana namna hii. Kufumaniwa
Yaani nikiwa na maana ya kwamba inawezekana mtu akakufumania, labda umetoka na mume wa mtu umeenda naye lodge au sio bana, au umeenda naye nyumbani kwake, lakini hii inaonekana ulifumaniwa nyumbani kwake.
pia yule mwanamke inavyosemekana sio mkewe. Watu tu yaani in short kwamba historia iko hivi. Mimi nilikutana na mtu. Nilikuwa na mtu tu kwenye mahusiano, kwa mwisho wa siku akawa ananidanganya. Nyinyi unajua wanaume ni waongo sana. Yaani wanaume sio watu wa kuamini kabisa. Sometimes ifika yani wanaume sisi wanawake mtatulaumu sijui ni, lakini wanaume ni waongo, ni waongo, ni waongo, sijawahi kuona. Kwa hiyo yule baba mimi alinidanganya, akaniambia yeye yuko single nini nini. Na kweli hata ulivyofika mazingira ya nyumbani haionyeshi kama mtu ana mke.
Kwake hiyo.
Hauonyeshi kwamba hapa anakaa mwanamke. Kwa mimi sikustuka. Sikuona kwamba aya, okay, ni mwanaume kijana nini, acha nijiachie. Kwa ndo ilikuwa kama hivyo.
Kwa hiyo ukawa unajiachia huko kwake nini?
Najiachia, si nyumbani unaamini kwamba nyumbani kwa mpenzi wangu.
Nini kilitokea?
Kikatokea ni kwamba mimi nilikuwa naoga kweli, mara na nasikia kelele. Unajua yani ni nyumba ambayo ilikuwa ina chumba na choo. Yani choo sio cha ndani, ni choo cha nje. Yani sijui ni, yani ni nyumba ambayo ina choo sio cha chumbani, ni choo kama cha public. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naoga, mara nasikia vishindo kiki kiki kiki. Nasikia milango inapigwa. Nikaja nikasema nini? Mara nasikia yule mtu kaingia ndani, nasikia matusi, mtoe huyo mwanamke sijui kitu gani. Hivi imagine naoga niko na wa mnyama. Kwa hiyo nikasema Mungu wangu, okay? Kweli cha mtu mavi. Cha mtu mavi. Basi yule dada nakwambia fujo fujo, akakamatana na mume wake. Mimi mwisho wa siku nilivyopata chance
Ngoja kwanza. Wakati unasikia fujo, wewe ulidhani ni nini?
mimi na ndio maana nilitoka bafuni nikasema huu kuna shida gani?
Wewe uko bafuni hapo bado unaoga.
Kwa nini nasikia zogo, kuna nini? Kwa ndo maana nikatoka. Nikasema huku tuko watu wawili, tuko ndani watu wawili. Mbona nasikia kama sauti ya mtu mwanamke? Kwa roho yangu tu ilishtuka, nikasema hapa kutakuwa kuna shida. Kwa nilivyotoka ndio nikakuta ugomvi baina yake ya huyo mwanamume na mkewe. Inavyosemekana ni mke, lakini sio mke halali. Ni watu ambao wapo kwenye mahusiano ya muda mrefu.
Wakati unatoka, huyo mwanamke hakukuona wewe?
Aliniona, sina, na alijua mimi kuna mwanamke ndani.
Ilikuwaje? Na ulitoka, inasemekana ulitoka wakati bado ukuvaa nguo, ulikuwa mtupu kabisa.
Nilikimbia watu waswalia mema wakaniokoa.
Ulikimbia kwenye hali gani? Kwa maana uliwahi nguo au ilikuwaje?
Nilikimbia, mtu aliponiona bodaboda aliniona. Kwa alivyoniona bodaboda akanistili. Akachukua shati yake Akanivesha.
Na mbona wakati hiyo fumanizi imetokea, inasemekana kodi niliyopewa mimi kwamba ilikuwa ni mchana kweupe. Uliwezaje kutoka wakati ukiwa hauna nguo?
Yaani hayo sio maswali ya kuniuliza kwa sababu kufumaniwa ni kufumaniwa. Elewa neno kufumaniwa. Yaani kufumaniwa kwa muda huo, yaani huangalii uko nini, uko wa mnyama ama uko umevaa nguo. Kwa lazima tu utajikuta yani ni hivyo kuokoa uhai wako, kwa sababu mtu mpaka anakuja kukufumania tayari ameshajipanga. Unajua amebeba nini ambacho kukuzuru wewe. Na sisi wanawake tukishafumania, cha kwanza mimi nadili na mwanamke, sidiligi na mume wangu, kwa sababu mimi sitaki yani hatutaki kuwazuru wanaume zetu. Kwa mara nyingi anadili na mwanamke mwenzie, ndo anaonaga sisi, tujue sisi tunaoneana wenyewe kwa wenyewe. Alafu sisi hatuheshimiani. Na kwenye jambo kama hilo yani hakuna jinsi, unakimbia yani kuto kuepusha vitu vingi. Unaweza mtu akachukua chupa, akachukua kisu akakuchoma. Next.
Vipi mtaani wakati unakimbia? Hali ilikuwaje kama ulikuwa unaiona mpaka kumfikia bodaboda?
Kwa sababu kwanza mimi tulikoenda ni sehemu ya ushuani, sio sehemu ya uswahilini. Umenielewa? Kwa hata nilivyokimbia, ina maana wakati nakimbia kulikuwa na, yani ni sehemu ambayo ni kupo cool. Sio sehemu ambayo unaweza ukakimbia, yani unakutana na watu, no. Yani unakimbia, mbele kulikuwa na kituo kama cha bodaboda, ndo nikakutana nao pale. Na uzuri wake sio bodaboda wengi, walikuwa kama si wawili. Kaniambia vipi sister? Nikamwambia oh, nimepata matatizo, naomba mnisaidie. Ndio kuniona niko vile wakanistiri.
Aligusini na nini? Hakushangaa, kuogopa, kukuona huko hivyo?
Sasa yani muda huo sasa hawezi mtu kuku nini? Yani kuanza kukujaji na wakati ameshakutoa kwenye mazingira mabaya. Kwa hiyo cha kwanza anachoamini yeye kukusaidia kwanza, alafu then hayo mambo mengine yatafuata.
Mwamba ambaye dereva bodaboda amekupa nguo yake, amekupakiza kwenye bodaboda yake, mlienda wapi? Wakati bado una shati tu ambalo limefunika baadhi ya maungo yako.
Alikimbia, nikamwambia sasa simama, tafuta sehemu ambayo utakuwa comfortable, nichukue, nitoe hela kwenye simu niweze kununua dila.
Simu ulipata wapi?
Nilikuwa na simu ndogo. Nilikuwa na kasimu kadogo. Kwa hiyo niliweza, yani nilichoangalia sana zaidi ni simu yangu. Kwa sababu sasa yule dada anaweza akachukua namba yangu akatrack akafanya, mtu anaweza akafanya kitu kibaya kupitia simu pia. Kwa hiyo nilichoangalia cha kwanza ni simu. Hicho kingine ni kuokoa tu uhai wangu.
Stories zilikuja vizuri kwa Gabi Mtanzania, zikasema kwamba baada ya kuchukua bodaboda alikupeleka geto kwake.
Hapana, sijapelekwa ghetto.
Wapi ulienda kupata nguo nyingine?
Alienda kwa uzuri wake, nilipata alinifadhili. Baada ya kunifadhili
Yaani nataka ufadhili ulikuwa aina gani hapa?
aliniweka tu sehemu, sio nyumbani kwake. Aliniweka akaniambia hapa ni mtaani kwangu, ila hakuniweka nyumbani kwake. Alinihifadhi sehemu then akanisaidia. Yaani ilikuwa short story tu, ilikuwa vitu kama hivyo, akanisaidia then
Tuelekeze vizuri hapa. Kwa kusaidia kivipi? Kwa maana alienda kukununulia nguo au alifanya kitu gani ambacho kisakuja kukustiri wewe?
wewe unashindwa kunielewa. Mimi nimekwambia alinisaidia, alinipeleka maeneo ya mtaani kwake, akaniambia hapa ni mtaani kwangu. Kwa maana hiyo aliniweka sehemu ambayo sehemu ni kama tu mtu, si unaweza mtu akakuweka sehemu kwa mshikaji, kwa nani, kwa dada yake wa mtaani, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo akakimbia akanistiri. Wewe unataka exclusive zipi jamani? Mbona?
Nasikia mchizi naye alishinda. Kwa maana ushindi kombe lilikuja kwake, kwa maana kakutoa kwenye shida kubwa.
Hapana. Hamna, sio kweli, sio kweli. We, mimi sio mtu rahisi alafu. Mimi we, mimi unione hivi hivi. Yaani mimi unione hivi hivi unavyonichukulia wewe, lakini mimi sio mtu rahisi rahisi.
Mimi nakuchukulia vizuri kabisa.
Ndo nakwambia, yani kwa hao ambao wanakuletea habari kwamba mimi sio mtu rahisi. Yaani mimi kuliwa mpaka nitake. Sio mtu upange wewe.
Kwani hii habari unadhani nimeletewa ya uongo?
Ni ya ukweli, lakini sasa unajua mtu anaweza kaongeza chumvi. Sio za kweli. Yaani ambacho yeye asichokijua, yeye huyo aliyokuja kuambiwa usikute naye kazipata, kaambiwa. Kwa hiyo hajakupa ile udambu udambu mwenyewe kwamba yani alivyochukulia fumanizi, alichukulia fumanizi, mtu kapigwa akaumia. Simple tu, unajua mtu mwingine ukipata, si nakwambia vitukuu vya mtume. Kwa hiyo tukapata chance ya kutoroka namna hiyo, lakini mambo mengine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.